Sasa sisi tunasema ikiwa hii ndio rasilimali yetu tuliopewa, anayetaka kuchimba dhahabu, dhahabu yake anachimba, anachimba sijui almasi, hatuna mamlaka ya kumzuia. Kwa nini sisi Zanzibar atokee mwingine, bwana mwingine atuzuie? Kwa hivyo suala la mamlaka kamili, ndugu zangu, si suala la kwamba eti ni siasa. Maana ukizungumza wengi wanasema huko, nyinyi mnataka kuvunja muungano. Sisi tunasema ikiwa kuvunja muungano utavunjika, kwa sababu tunadai haki yetu, huu hatujafaradhishiwa hala hatujasuniwa. Ikiwa gharama ya kubaki sisi na muungano ni kupoteza haki ya Zanzibar, kupoteza maendeleo yetu, kupoteza tubaki kwenye umasikini, ufukara, huwezi hata kukopa mpaka bwana mkubwa akwambie kwamba sasa uende ukakope. Ikiwa hayo, sisi tunasema huu hatukufaradhishiwa wala hatukusuniwa. Kama ni basi na iwe basi, kama ni basi na iwe, lakini ujinga ujinga huu sasa basi ndio tunalolisema, na hili hatutolionea haya katika kulisema na hatutolionea haya katika kulisimamia. Tumeelewana?